Awali ya yote nami nichukue fursa hii kuongeza sauti yangu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kama walivyofanya walionitangulia. Mungu aliyetujalia uzima na afya njema ya kutuwezesha kukutana hapa leo katika uwanja huu wa Maisara mjini Zanzibar katika shughuli yetu hii ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Napenda nitoe pongezi na shukrani zangu za dhati kwa uongozi mzima wa UWT kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya, kuijenga na kuimarisha jumuiya yetu na nchi yetu kwa ujumla, tukijua kwamba mwanamke ndiyo nguzo ya familia na ndiyo msingi wa ujenzi wa taifa. Nani kama mama? Vile vile niseme tu kwamba nimefurahishwa sana na namna wanawake wenzangu mnavyoniunga mkono katika jitihada zangu za kuleta maendeleo. Na nitumie fursa hii nishukuru sana, niwashukuru wote waliofika hapa, wanawake kutoka kila kona ya Tanzania kwa shughuli hii tuliyoikusudia leo. Lakini vile vile kwa dhati kabisa nishukuru wanaume wote waliokuja kutuunga mkono leo. Wanasema jambo la mama ni jambo letu, lakini niseme jambo la wanawake ni jambo la wanaume pia. Kwa hiyo tunawashukuru wanaume wote mlioko hapa pamoja nasi. Kwa hakika hili ni jambo la faraja kwangu na linanipa moyo na ari ya kufanya kazi vizuri zaidi, kwani Waswahili wanasema mvishwa koja kwao au nyumbani kwao hufika mbali na huwa na ulinzi. Hivyo naamini kwamba kuendelea kwenu kuniunga mkono mimi ndugu yenu kutanipa ari ya kufanya kazi kwa uweledi zaidi, na kwamba mkiendelea kunishika mkono tutafika mbali kama taifa, lakini pia tutaweza kuendeleza uchumi wetu na ustawi wa taifa letu. Ndugu zangu, mmeniita kunipongeza, lakini mbele yenu hapa kuna viongozi kadhaa wastaafu, na hawa ndio walilotengeneza tunda hili ambalo leo limeitwa kupongezwa. Mbele yenu hapa kuna viongozi mnaowaona. Tunamuona Rais mstaafu, Rais Karume, ambaye alikuwa rais wetu wa Zanzibar 2000 mpaka 2010. Huyu ndiyo asili ya tunda hili mnaloliona hapa. Lakini pamoja naye kuna viongozi kadhaa ambao nilifanya nao kazi mbalimbali, na kwa muda wote nilikuwa nasoma hekima, busara na utendaji kutoka kwao. Kwa hiyo mimi ni tunda la mnaowaona hapa, na shukrani na pongezi zetu leo ziende pia kwao kwa kunitengeneza, kunifundisha na kunifunda, na nikaweza kufanya nayoweza kuyafanya. Wanasema kufanya ni malezi, na kwa kweli nataka nimshukuru Mungu. Malezi niliyapata kwa walezi wangu, walinifundisha vyema, na ndio maana leo naweza kufanya niliyoweza kuyafanya. Ndugu zangu, rais ni kiapo, na unapoapa unaapa kuheshimu katiba ya nchi, lakini pia sheria zilizopo ndani ya nchi. Katiba yetu ya nchi imeweka miongozo yote ya jinsi ya kuongoza serikali zetu, serikali ya Jamhuri ya Muungano, lakini pia serikali ya Zanzibar. Miongozo iko kwenye katiba zetu za nchi. Lakini kingine ni dira ya maendeleo ya nchi zetu mbili, ile ya Tanzania bara ambayo imetoka mwaka 2000 mpaka 2025 na ya Zanzibar ambayo iliisha mwaka jana na sasa inatayarishwa itakayokwenda mpaka miaka 2050. Dira hizo zina mambo kadhaa yanayotoa mwelekeo kiongozi afanye nini. Na katika dira zetu, la kwanza lililohimizwa ni amani na utulivu katika nchi zetu, lakini la pili ni utawala bora na utawala wa sheria.
La tatu ni maisha mazuri kwa wananchi wa nchi hii. La nne ni uchumi shindani, lakini jengine ili twende na uchumi shindani, kazi, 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 ndiyo yanayohimizwa katika dira zetu. Lakini ukiacha dira, tuna mipango yetu ya miaka 5. Mipango yetu ya miaka 5 na yenyewe inaendana na dira yetu na kuvunja na kufanya mipango katika miaka 5 husika, na ndivyo tunavyovifata tunapoongoza nchi. Kingine kinachotuongoza ni ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ambayo ndiyo chama chenye serikali yake na chenyewe kinakuongoza katika kipindi hiki, tunataka ufanye hili na hili na hili na hili na hili. Kwa hiyo hiyo ndiyo miongozo ambao marais wote awamu zote ndiyo wanayoifuata. Wale ambao walipoingia tayari mipango hii ipo, lakini wale walioingia mwanzo kabla mipango hii, kwa mfano Zanzibar, tulikuwa na Shirazi Manifesto ambayo ndiyo ilikuwa inamuongoza hayati rais wetu aifanyie nini nchi yetu. Lakini kwa upande wa Tanzania bara na kwenyewe kulikuwa na mpango wa kwanza wa maendeleo ambao ulimuongoza rais afanye nini. Hii ndiyo miongozo ya uendeshaji wa serikali, ndugu zangu. Hakuna miujiza, lakini inategemea wakati ukoje, wakati unaongoza nchi, hali ya wakati ikoje, rasilimali zikoje, utaalamu uliopo nchini ukoje, hali ya kiuchumi nje na ndani ya nchi ikoje, hali ya kisiasa, falsafa za nchi kwa wakati huo zikoje, amani na utulivu ndani ya nchi ukoje, lakini pamoja na umoja na mshikamano. Sasa yote niliyoweza kuyafanya na pongezi mnazonipa zimeongozwa na mambo haya, ambapo Watanzania wenzangu tumeweza kuweka amani na utulivu kwa kiasi kikubwa. Awamu zilizopita zimetayarisha wataalamu wa kutosha. Kwa kiasi kikubwa makusanyo ya fedha za ndani yamekuwa na tunaendelea kuyakuza. Kwa kiasi kikubwa siasa yetu nje inaeleweka na kwamba sasa tunashikwa mkono. Kwa kiasi kikubwa watu wako na amani na utulivu ndani ya nchi, na kazi zinaendelea, kilimo kinaendelea na mambo yote yanaendelea, na hii ndiyo yanayompa kiongozi kuweza kufanya, kufikiria vizuri na kufanya shughuli za maendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu, nawashukuru sana Watanzania wenzangu kwa hali hii tulionayo nchini, na naomba sana tuiendeleze ili tuweze kuleta mazuri zaidi. Ndugu zangu, maendeleo ya nchi huletwa na wananchi wake, na kwa maana hiyo ndani ya Tanzania maendeleo yetu tunayaleta sisi wananchi wenyewe, kike kwa kiume, wa rika zile ambazo tunaweza kufanya shughuli za maendeleo. Lakini kama nilivyosema, inategemea na mazingira ya nchi yakoje na msukumo wa viongozi ukoje, ndipo tunaweza kufanya maendeleo ya nchi. Kwa maana hiyo, kama maendeleo ya nchi huletwa na watu wote, mwanamke naye yumo ndani ya watu wote. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa niwapongeze sana wanawake wa Tanzania kwa kuchangia kwa hali na mali katika kuleta maendeleo ya Tanzania. Sisi tunatoa mwongozo, tunaweka mazingira wezeshi, tunatafuta fedha za kufanya maendeleo, lakini wanawake kwa sababu ni asilimia kubwa, kwa kushirikiana na wanaume tumeweza kwenda mbele na kuleta maendeleo yetu Tanzania. Lakini hii imetokana na nini? Historia imezungumzwa hapa na mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania. Ametueleza historia yetu ya Umoja wa Wanawake Tanzania tulikotoka, lakini sio tu ya jumuiya, ni wanawake wote wa Tanzania tulikotoka na tulipo sasa. Na hii ni kazi kubwa iliyofanywa na serikali za Chama cha Mapinduzi katika awamu zote zilizoanza hadi hapa tulipo. Mapambano haya ni ya muda mrefu, yamechukua muda kufika leo hapa sisi. Ni kazi iliyofanywa na wanawake wengi huko nyuma, wengi wengi wengi, mama zetu kina Mama Fatma Karume, kina Mama Khadija Jabir, kina Mama Salama Majaliwa, kina Mama Mariam Hamadi, wapo wengi kwa hapa Zanzibar, wengi ambao wamefanya kazi Wakatusogeza tukafika hapa nasi kutoa mchango wetu kwenye taifa letu. Kwa hiyo niseme kwamba tutaendelea kutimiza malengo ya dunia yale ya SDG ambayo yametuhimiza kuto kumwacha mtu nyuma, awe mwanamke awe mwanamume, wote twende mbele katika kuleta maendeleo yetu kwa kiasi ambacho mtu anaweza kuchangia, na hapo ndio sasa tunahesabu maendeleo mazuri ya wanawake. Lakini niseme ushiriki wetu wanawake katika kuleta maendeleo nchini ni muhimu na ni lazima. Programu mbalimbali zimekuwa zikitekelezwa ili kuimarisha Watanzania wake kwa waume, wananchi kwa ujumla, kwa madhumuni ya kukuza fursa za kiuchumi na kujenga uwezo wa kuendesha miradi, biashara, kupata mikopo na mitaji au masoko. Amesema mwenyekiti wa UWT hapa kwamba hapo katikati nchi yetu ilibidi kubadilisha sheria ili kufanya mwanamke na mwanamume wawe na haki sawa, na si sheria peke yake, hata ile sheria kubwa katiba, tuwe na haki sawa katika kutumia rasilimali za nchi. Na tuliambiwa na wajuzi wa uchumi kwamba uchumi ni mambo matatu, na tuweze kujipanga kwa idadi halisi ya watu tulionayo. Ukikimbia kuhesabiwa, unakimbiza fungu lako katika bajeti ya serikali, unakimbiza fungu lako katika maendeleo ya serikali, na baadaye utakuja kulalamika maendeleo hayakukufikia, kumbe kwenye mafungu yanayopangwa humo hukuhesabiwa, au vinginevyo utafaidika na mafungu yanayopangwa na kumdhulumu yule ambaye alikubali kuhesabiwa, lakini mafungu hayamfikii kwa sababu mipango imepangwa kwa idadi ambayo tumeipata. Kwa hiyo naomba wote mkubali na mshiriki kamili kwenda kuhesabiwa. Ndugu zangu wanawake wa Chama cha Mapinduzi, mwakani pia tuna uchaguzi wa chama chetu. Nawaomba sana wanawake wenzangu kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi wa mwakani na jumuiya zake, chama chetu na jumuiya zake, katika kugombea nafasi mbalimbali za kukitumikia chama chetu na kupata uzoefu katika masuala ya uongozi. Ndugu zangu, niwasihi tusirudi nyuma, kwani kugombea nafasi hizi za uongozi ni haki yetu, na katika nafasi hizo ndipo panapoonekana wanawake wenye uzoefu na uwezo wa kuongoza na kuitumikia serikali katika nafasi mbalimbali za juu. Kwa naomba mjitokeze. Wanawake wengi waliofikia nafasi za juu katika chama walianzia chini na waligombea, na baadhi yao wakaingia serikalini na kushika nyadhifa mbalimbali. Lakini napenda nikumbushe kitu kimoja. Wakati tunapokwenda kugombea au kuhamasisha wengine kugombea, tujiepushe na matendo yanayokiuka katiba, sheria, kanuni na taratibu za chama chetu. Ndugu zangu, shughuli ya leo ni kubwa. Kila unapogusa unahisi kwamba sijasema zaidi, lakini nadhani nikiendelea nitaharibu yale niliyoyasema. Kwa maana hiyo basi, baada ya kusema niliyoyasema, niwashukuru na niwapongeze sana wote walioandaa mkutano huu kwa ajili ya kupongezana na kushukuriana. Kitendo hiki kimenipa faraja kubwa na kunitia hamasa na ari zaidi ya kulitumikia taifa letu katika nafasi hii ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia katika nafasi ya uwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru sana. Huu mlionionyesha ni uungwana, na ninajua ukitaka kuona ndugu zako wanakusaidia, subiri ufikwe na janga. Nami kwa sababu nimefikwa na janga hili la kupewa kiti kikubwa cha kuongoza nchi hii, ndugu zangu wote mmesimama na kunishika mkono. Kama alivyosema Dr. Mwinyi, Ni kweli nashuhudia kuombewa dua kila pembe. Ndugu zangu wote mmekuwa mkisimama katika sala zenu Ijumaa, katika nyakati tofauti kuniombea niweze kufanya vizuri, na inshallah Mwenyezi Mungu apokee dua zenu ili niweze kufanya vizuri zaidi. Mmenishika mkono nami nafarijika na napata moyo wa kufanya kazi zangu kwamba ndugu zangu mpo na mmenishika mkono. Wanasema mcheza kwao hutunzwa. Nawashukuru sana kwa zawadi mlizonipa, nazithamini na nitaendelea kuzithamini, na kila nikiziona nitajua kwamba zawadi hizi nilipewa ili niwatumikie Watanzania. Muniombee afya njema niweze kuwatumikia zaidi Watanzania. Nimalizie kwa kusema ndugu zangu, mwaka huu tunatimiza miaka 60 ya uhuru kwa Tanzania bara, lakini kwa Zanzibar tuko kwenye mwaka wa 57, 58, 57 nadhani. Lakini kule mwanzo tulikopata uhuru tuliambiwa uhuru ni kazi, na tukafanya kazi tukafikia hatua tuliofikia. Lakini awamu ya pili baada ya uhuru, awamu ya pili ya Mzee Mwinyi, yeye akasema sasa kufanya kazi ni ruksa, iwe serikalini iwe sekta binafsi, ni ruksa kufanya kazi tupate maendeleo ya nchi. Tukafanya kazi tukapata maendeleo ya nchi. Awamu ya tatu ya Mzee Mkapa, yeye akatuambia ndiyo tuchapeni kazi, lakini na kodi tulipe ili kazi izae kazi. Na kweli tukafanya mifumo ya kodi mipya, tukalipa kodi, kazi zikazaa kazi zaidi. Awamu ya nne tukaambiwa kazi hii sasa tuifanye kwa ari mpya, kasi mpya. Na kweli Watanzania, Mungu ametuumba na roho rahimu, tukapokea tukafanya kazi kwa kasi mpya na ari mpya. Awamu ya tano ikatuambia nini? Hapa kazi tu, hakuna jengine. Na nadhani mliiona kazi ya awamu ya tano. Awamu ya sita tunasema ile kazi iliyoanza uhuru mpaka awamu ya tano ifanyeje? Kazi iendelee, ndugu zangu.